Naam, baada ya leo siku ya Jumatatu, msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara kushusha tuhuma nzito kweli kweli kwa baadhi ya viongozi wa shirikisho la soka Tanzania, hususan Rais Wallace Karia, ambapo kutokana na changamoto ya kufungiwa kwake kwa miaka miwili na kulipa faini ya shilingi milioni 20, maamuzi ambayo yalitolewa na kamati ya nidhamu ya shirikisho hilo Julai 21 mwaka huu, ambapo Haji Sunday Manara kupitia mkutano wake na waandishi wa habari amezungumza mambo mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi likiwa ni tuhuma za kwamba kumekuwa na njama ya kupotosha umma kuhusiana na kile ambacho kilitokea siku ya Julai 2 mwaka huu kule jijini Arusha katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, ambapo ilielezwa kwamba Haji Sunday Manara alionyesha utovu wa nidhamu mbele ya Rais Wallace Karia. Hivyo kukawa kuna tuhuma nyingi zinaendelea kumhusu Bwana Haji Sunday Manara mpaka kufikia kupewa adhabu hiyo ya kufungiwa miaka miwili na kulipa faini ya shilingi milioni 20 kutokana na tuhuma ambazo Bwana Haji Sunday Manara amezitoa mchana wa leo. Uongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF pia umetoa majibu kupitia kwa katibu mkuu wa shirikisho hilo ndugu Wilfred Kidao, ambapo taarifa iliyotufikia hivi karibuni kupitia mtandao wa akaunti ya mtandao wa kijamii wa Instagram ya shirikisho la soka Tanzania TFF inaeleza yafuatayo. Nitanukuu kile ambacho kimeandikwa. Inasema, katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Kidao Wilfred amesikitishwa na madai ya aliyekuwa ofisa habari wa klabu ya Yanga Haji Manara kuwa alimuomba msamaha kwa maelezo kuwa rais wa TFF Wallace Karia alifanya makosa. Kidao amesema maneno hayo si ya ukweli na sekretarieti ya TFF haina nafasi ya kuendelea kuzungumzia jambo ambalo tayari limetolewa uamuzi na chombo huru cha TFF. Julai 21 mwaka huu, kamati ya maadili ya TFF ilimfungia Manara kujihusisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa miaka miwili na kumpiga faini ya shilingi milioni 20 kwa kosa la kumtishia na kumdhalilisha rais wa TFF. Hiyo ndio taarifa ambayo imetolewa kupitia mtandao ama akaunti rasmi ya mtandao wa kijamii wa TFF, na taarifa hiyo imetolewa na Clifford Marion Ndimbo ambaye ni ofisa wa habari na mawasiliano wa TFF leo Julai 25 mwaka 2022. Huu ni mfululizo wa matukio yenye utata baada ya tukio la Haji Sunday Manara kuingia katika utata wa kujibishana maneno kati yake na rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia.